Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein leo ameapishwa kuongoza kipindi cha pili cha miaka 5 ya awamu ya saba na kutangaza mpango kazi wa kuwa na serikali yenye uwajibikaji kwa wananchi pamoja na kujenga uadilifu kwa viongozi na watumishi wa umma visiwani humo. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Dr. Ali Mohamed Shein naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar.
Akihutubia taifa mara baada ya kuapishwa kushika wadhifa huo, Dr. Ali Mohamed Shein amesema mabadiliko yanayotokea hivi sasa ya uwajibikaji katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo utakaokuwa msingi wa serikali yake ili kuona wananchi wanapata huduma na mahitaji mengine kwa wakati na kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima.
Serikali nitakayoendelea kuiongoza itasimamia misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila kumbagua mtu yoyote yule kutokana na itikadi yake, jinsia au eneo analotoka. Sote ni wamoja na tuna haki ya kunufaika na huduma pamoja na rasilimali zote zilizo nchini kwetu kwa misingi ya usawa.
Sherehe hiyo imehudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Bibi Samia Hassan Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu ambaye ndiye aliyemwapisha, akisindikizwa na jopo la majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, Spika wa Baraza la Wawakilishi Pandu Ameir Kificho, viongozi wa dini pamoja na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Alhaji Jecha Salim Jecha. Mara baada ya kuwasili, Dr. Shein amepigiwa mizinga 21 ya heshima na baadaye kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa na vikosi vya ulinzi na usalama, na kisha bendera ya Rais wa Zanzibar imeshushwa na kupandishwa tena baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mara baada ya kuapishwa, Dr. Shein amepigiwa tena mizinga 21 ya heshima na kukagua kwa mara ya pili gwaride maalum la vikosi vya ulinzi na usalama, hatua ambayo imekamilisha mchakato wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar baada ya kurejewa kwa mara ya pili mnamo Machi 20 mwaka huu. Wakizungumza mara baada ya kuapishwa kwa Dr. Shein, baadhi ya wanasiasa pamoja na wananchi wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakishangazwa na mambo yanayojitokeza katika siasa za Zanzibar na kushauri vyama vya siasa na wananchi kushirikiana na serikali kufikia malengo ya kuleta mabadiliko ya ustawi wa jamii na maendeleo ya Zanzibar kwa ujumla.
Kwa hiyo naamini atatumia nafasi zake 10 alizonazo ili ahakikishe serikali ya umoja wa kitaifa inapatikana, lakini sio hilo tu, kwa maana ya serikali ya kitaifa, watu ambao ni waadilifu kama alivyosema mwenyewe, ambao wako tayari kujitolea kwa wananchi na watu ambao hawajajiingiza katika vitendo vya ufisadi na ubadhirifu.
Mkizungumza kwamba chama cha CUF hakijashiriki, mnakwenda kinyume cha siasa. Chama cha CUF kimeshiriki kwa sababu kapata kura 6,000. Zilitiwaje kura zile na nani? Mwanachama CCM atatia kura 6,000 amtilie Seif Sharif? Chama cha CUF kimeshiriki.
Lakini anachosema ni kwamba Dr. Shein amechaguliwa na Wazanzibari walio wengi. Sasa sio kwamba hutambui Shein, hutambui kura za waliopiga. Kama ni hivyo basi huo ni uamuzi wako wewe, lakini huwezi kulazimishwa kuwa na maoni tofauti.
Muneru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.